Taratibu basi. Taratibu. Ah, basi. Hapo umefanya hivi, mbona hamna hata jiwe ulikuwa? Ngoja nikuwekea taratibu. Pole. Pole, pole, pole. Pole. Taratibu. Basi, taratibu. Sister. Sister. Mambo vipi? Poa, mzima?
Mzima.
Vipi mguu unaendeleaje?
Kiukweli namshukuru Mungu naendelea vizuri. Maana nilipofika nyumbani nilipata dawa kuchua kidogo.
Oh, kwa sasa hivi unakanyaga fresh. Safi sana. Unakuwa unapenda sana mazoezi eh?
Sana. Yaani ni kitu nachokipenda sana.
Wow. Basi poa, nikusimamisha tu nikujulia hali ya mguu kama uko poa fresh.
Sawa, asante.
Okay, poa, mazoezi mema.
Ah.
Kaka. Mbona haraka haraka hivi na asubuhi wapi tena mwenzangu?
Yaani sasa hivi nimekuwa na haraka haraka sana yani. Yaani kuna mtu nisipomuona ananivuruga kabisa akili.
Maana sasa hivi umekuwa mtu wa kutoka kutoka kutoka.
Lakini kila kitu sikipo sawa.
Ndiyo, lakini sasa
Sasa shida iko wapi? Ondoa wasiwasi.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Naona leo umewahi kupita eh?
Sijawahi, ila wewe ndio umechelewa tu kuja hapa, ila ndio muda wangu mimi wa kupita.
Mm. Ah, ni kweli kabisa. Unajua nilikuwa na kipengele fulani nyumbani, kwa hiyo nikawa naviweka sawa. Si unajua nikitoka nimwache dogo yuko fresh.
Hivi unaishi mitaa hii?
Yeah. Siishi mbali na hapo. Ni hapo tu mbele hapo mtaa wa pili. Ndio ninapoishi.
Sasa unapenda kuja kukaa hapa?
Ni kweli huwa napendelea kukaa hapo kwa sababu hapo kuna wifi. Si unajua tena wifi ya bure. Kwa huwa nikifanya fanya vitu vyangu huko, nikija hapa na upload. Kwa ndio maana muda mwingi nakuwa hapa.
Sawa.
Mimi naitwa Samota. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Noela.
Wow, jina lako zuri.
Asante.
Afu unaonekana unapenda sana mazoezi.
Kweli. Napenda sana kufanya mazoezi.
Mbona unapenda kufanya peke yako?
Amna, nikipata company nakuwa nafanya. Nikiwa peke yangu pia nafanya.
Oh.
Lakini kikubwa napenda kufanya mazoezi.
Ah. Vizuri. Unaishi wapi na wewe?
Ah, mimi naishi kama mtaa wa pili tu hapa. Japo kuna kimwendo kidogo ila sio mbali sana.
Mm. Mm. Maana kuona muda mwingi unatokea huko.
Ah, ni kwa sababu ya mazoezi.
Mm. Okay. Hata mimi napenda kufanya mazoezi. Ila huwa sipendi kufanya barabarani kama hivi.
Okay.
Sababu nahofia vumbi. Huwa natafuta gym, nafanya mazoezi nikimaliza naondoka zangu nyumbani. Kwa hiyo unaishi na nani?
Kiukweli naishi peke yangu.
Unaishi peke yako? Sawa. Haina haja tena ya kukuomba kuwa marafiki. Nadhani mimi na wewe kwa kuonana onana vyote tumeshakuwa marafiki. Hapa ni kuzungumza tu habari zingine basi.
Ni kweli.
Eh?
Kaka, samahani.
Bila samani.
Ah, namuulizia mkaka mmoja anaitwa Samota, sijui kama unamfahamu. Maana aliniambia naishi mitaa hii, lakini sijui nyumba ni ipi.
Samota. Ah, dadangu Samota simjui, maana mimi mwenyewe ni mgeni huu mtaa.
Ah, sawa, asante.
Haya.
Sasa hizi
Salama, shikamoo.
marahaba, jambo.
Jambo.
Samahani, kuna mkaka mmoja anaitwa Samota. Nilikuwa namuulizia. Aliniambia anaishi mitaa hii, lakini nashindwa kuelewa ni nyumba gani.
Samota. Samota ni kaka yangu.
Basi ni jambo zuri, unaweza kunipeleka nyumbani?
Sio kupeleka na mimi naelekea kwa basi tarudi tuongozane.
Sawa, asante.
Karibu, hapa ndo nyumbani.
Asante. Habari.
Salama, karibu.
Asante. Mbona sijakuona siku mbili tatu? Shida nini?
Naumwa.
Unasumbuliwa na nini?
Kuna sehemu nilikaa nikahisi kitu kimenigusa. Mwili wote ukaniisha nguvu. Yaani hata sielewi.
Samahani, naweza kukushika?
Yeah. Daniela.
Dada, dada, dada.
Daniela.
Utakaodhamiria kwa dhati, nitakupatia nguvu zako.
Ugali wa leo umeupika kinyumbani kabisa yani.
Ndiyo, nimekupikia ili ule ushibe kaka, maana na siku nyingi hauli.
Mm. Ni dagaa tamu.
Ndiyo, nimeweka na ndimu, nimepika vizuri ili ule ushibe.
Kweli?
Ndiyo,
Au nimeanza kupona?
nitakuwa si unajua tena hata kaka hivyo mimi siwaga sipendi kupika eh?
Mm. Sababu unajua kipindi cha mwanzo nikiwa nikila chakula sikia cha uchungu. Yaani akishuki, lakini nashangaa dagaa hawa nikipiga tonge tu linashuka zima zima.
Ndiyo. Nimepika vizuri kaka.
Dagaa kama umelichanganya na mayai.
Nimechanganya kidogo na ndimu.
Wacha bwana.
Ndiyo.
Nashukuru mdogo wangu.
Kwani kaka, yule dada aliyokuja hapa kaondoka haraka haraka ni nani?
Ni rafiki yangu. Tumezoeana tu.
Rafiki yako?
Yeah.
Au wifi kaka?
Mm. Hapana. Vipi lakini anafaa kwa rafiki yako?
Ndiyo, ni mzuri lakini sasa sijui tabia yake. Maana anaonekana anakupenda.
Kweli?
Ndiyo, nimekutana naye kula na anakuulizia wewe.
Ah, mimi bwana wanawake weupe sitaki kuwaamini sana.
Kwenda kaka ana tabia nzuri, so wanawake wote ni wana tabia hizo hizo. Wengine wana roho tofauti na wengine.
Mm. Ngoja tuone kama ikitokea hivyo vizuri, maana na wewe umempitisha. Ila kama haijatokea basi.
Ndio endelee kumchunga tabia yake ujue vizuri kaka.
Mm.
Usije kaniletea wifi hapa kunipiga.
Mm.
Siwapendi. Karibu.
Asante. Za saa hizi ndugu zangu.
Salama, shikamoo.
Maaba, samanini jamani. Mimi ni mgeni, nimetokea mkoani na huku na ndugu yangu ambaye anaishi, lakini cha ajabu nimefika huku, huyo ndugu yangu hapatikani kwenye simu, na mimi sina mwenyeji ambaye najuana naye kusema kwamba nitaenda nyumbani kwake. Kwa hiyo katika pitapita zangu ndo nimebahatika kupaona hapa. Naombeni mnisaidie ndugu zangu, nikae hapa hata kwa wiki moja tu, na baada ya hiyo wiki moja kuisha, nawaahidi mimi nitaondoka na kurudi tena mkoani. Kwa hiyo naombeni mnisaidie.
Ni kweli dada yangu, nakuelewa, lakini kama unavyoona kakaangu mgonjwa ndo anaweza kutoka akatafute riziki tuweze kula. Kwa hiyo dada yangu, tukikupokea kama vile utaleta mzigo tu dada.
Hapana dadangu, usiseme hivyo. Eti kakaangu, naombeni mnisaidie jamani, mimi sina mtu ambaye anaweza nikaenda nyumbani kwake.
Salome mdogo wangu,
Abe kaka.
riziki anatoa Mungu na sio mtu yoyote. Huyu dada ana shida, kwani tusimsaidie? Akiwa tayari ataondoka. Hmm?
Kaka, unapokea watu sio wajua na hali yetu naiona kwa sasa tulivyo kaka.
Salome mdogo wangu, ndugu sio mpaka umjue. Mtu yoyote anapaswa kusaidia anapokuwa na shida. Umenielewa?
Kaka.
Na huyu ni msichana mwenzio, kwani tusimsaidie? Tujaribu kuwa na moyo wa huruma, sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Anachukua begi lake lipeleke ndani.
Kakaangu, nashukuru sana jamani, Mungu awabariki sana,
Usijali. Karibu sana.
asante.
Karibu.
Yule nani?
Ndio unanivuta hivyo?
Hebu naomba niambie yule nani?
Okay. Yule ni mgeni.
Yaani sijaelewa mgeni kivipi?
Yule ni mgeni, ametoka mkoani huko. Ndugu yake ambaye anataka kumpokea apokee simu wala hapatikani. Kwa hiyo tukaamua kumsaidia.
Unawasaidiaje watu usiojua? Eh? Yule unamjua mpaka umsaidie? Nakuuliza unamjua yule mpaka umsaidie? Vipi akikukuta matatizo yule? Akikuletea matatizo utafanyaje?
Daniela.
Sikiza nikwambie. Masuala ya kumsaidia mtu usimjua mimi sijapenda na sipendi. Na nakuomba usirudie tena kumsaidia mtu usimjua. Na ni kwa nini umsaidie?
Daniela. Kosa langu hapo liko wapi sasa?
Sikiliza Samota. Usipende kusaidia watu usiowajua kwa sababu hujui kesho yako atakufanya nini yule.
Mbona hana shida? Nimemsaidia yule ni binti, sasa ningemwacha, ingempata matatizo mengine. Tungekuwa tumepata faida gani? Nimemsaidia ndo kama vile yupo pale. Kwani shida nini?
Sikiliza nikwambie. Shida hamna. Lakini ni kwa nini unasaidia watu usiowajua? Akikuletea matatizo yule.
Daniela, mimi najua unachofikiria. Nimekuangalia, nimekuona kabisa unachofikiria. Yule mimi hawezi kuwa mtu wangu. Siwezi kutoka naye. Sawa? Mimi nimemsaidia tu kama msaada wa kawaida. Akipata nauli ataondoka ataenda kwao. Shida iko wapi mama?
Sawa, lakini mimi sijapenda. Yaani sijapenda kabisa. Kwa sababu wewe vipi akikuletea matatizo?
Sawa, nimekuelewa. Twende basi.
Mkuu, nimekaa nimefikiria. Nimeona mimi nataka kuwa mwanadamu. Naomba unisaidie.
Unasemaje?
Haikuhusu.
Lailuna, unatakiwa ukamilishe tulichokubaliana ili mimi niweze kuwa kiongozi. Sasa mbona unanisaliti?
Nina mapenzi makubwa sana na mwanadamu. Huko ni kama nimepotelea. Siwezi kuikamilisha kazi yako.
Hapana, mimi siko tayari kuona unakamilisha ndoto zako wakati zangu zinaangamia. Kumbuka mimi leo tulichokubaliana ni nini, Lailuna? Tulikubaliana ili mimi niweze kuwa kiongozi. Lailuna, kwa hiyo leo umeamua kunisaliti, si ndio?
Kama nilivyozama kwenye mapenzi, unatakiwa kunisapoti. Kwa sababu wakati unapigania ndoto zako, nilikusapoti. Hapo ilipofikia inatosha. Naomba unisapoti mimi.
Nikusapoti? Nikusapoti vipi? Mbona unavunja makubaliano ambayo mimi tulikubaliana? Lailuna, kumbuka nimeshakwambia siko tayari kukusapoti katika hilo. Na pia siko tayari kukuona unakuwa binadamu Lailuna. Nitapambana na wewe mpaka mwisho. Kama hauko tayari kuambatana na mimi, basi tutapambana mimi na wewe.
Samota,
Niambie kipenzi changu.
kuna kitu nataka nikwambie,
Niambie.
ila usione kama nakutisha.
Sawa.
Mimi si binadamu wa kawaida
Sasa wewe ni nani?
na nina muda mchache sana wa kukuambia maneno haya. Nimepambana sana ili mimi kuwa binadamu wa kawaida, lakini nimeshindwa. Mimi naondoka, ila kuna kitu nitakuachia.
Sasa unaondoka unaenda wapi?
Naomba nitakachokuachia ukitunze sana, kwa sababu itakuwa ndo kama roho yangu. Na nitakapoondoka, nitakaporudi, kama nitarudi kwenye mwili huu, naomba unipokee, na kama nitarudi kwenye mwili tofauti na huu, naomba unipokee vile vile kama ulivyonipokea mwanzo.
Sawa kipenzi changu.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.